Ni wakati mwingine tena kupitia Ayo TV tukiangazia mambo mbalimbali ambayo yanajitokeza kote ulimwenguni, na huu ni mkasa kutokea huko nchini Kenya ambapo mashirika ya kutetea haki za binadamu nchini Kenya yameitisha maandamano ya nchi nzima kuhusu viwango vya dhuluma dhidi ya wanawake. Hatua hiyo inakuja baada ya wanaume wawili ambao polisi nchini Kenya wamebainisha kwamba ni raia wa Nigeria ambao wamekuwa washukiwa wa hivi karibuni baada ya kukamatwa kwa kudaiwa kutenda tukio la mauaji ya kikatili dhidi ya mwanafunzi. Kwa mujibu wa ripoti mbalimbali, inaelezwa kwamba wawili hao wamefikishwa mahakamani, lakini bado hawajafunguliwa mashtaka wala kutakiwa kutoa maoni yao. Katika mauaji hayo yaliyowakasirisha watu wengi, hususan maelfu ya Wakenya, ni mabaki ya Rita Waeni mwenye umri wa miaka 20 ambayo yaligunduliwa yakiwa yametupwa kwenye mfuko wa taka katika nyumba ya kukodisha ya muda mfupi katika mji mkuu wa Nairobi nchini Kenya, tukio ambalo lilitokea Januari 14. Inaelezwa kichwa chake pamoja na simu yake na vitu vingine binafsi havikuwepo. Mauaji hayo yamesababisha miito ya kushughulikia ukatili dhidi ya wanawake. Wakenya wanne pia wapo kizuizini kuhusiana na mauaji hayo, pamoja na mtu mmoja ambaye alikuwa akisafiri kwa passport ya Msumbiji na alikamatwa alipokuwa akijaribu kuondoka nchini humo. Polisi wamewataja washukiwa wawili wapya wanaoshikiliwa kuwa ni William Ovi Opia na John Bull Asbo. Bwana Opi alikuwa na passport ya Nigeria iliyokwisha muda wake na Bwana Asbo alipoteza pasipoti yake miaka miwili iliyopita, polisi walibainisha hivyo. Kutokana na ripoti hizo, jeshi la polisi nchini Kenya lilikamata vitu kadhaa kutoka kwenye nyumba ya washukiwa hao, ikiwemo kisu cha bucha na shoka dogo vinavyoshukiwa kutumika katika mauaji na ukeketaji wa mwanafunzi huyo wa chuo kikuu, ambapo alikatwa viungo mbalimbali vya sehemu ya mwili wake. Kwa mujibu wa gazeti la National lilibainisha kwamba OP aliwaambia wachunguzi ya kwamba alinunua shoka hilo mtandaoni kwa lengo la kujilinda. Wanaume hao wawili walikamatwa katika eneo la Ndenderu, mji ulio mbali wa kilomita 20 kutoka Nairobi na karibu na bwawa ambapo polisi walipata kichwa kinachoshukiwa kuwa ni cha Wine pamoja na simu yake na baadhi ya vitu vyake vilivyotoweka. Hata hivyo, familia ya Wine hadi kufikia sasa haijaweza kutambua kichwa hicho kilichopatikana. Familia hiyo ilibainisha kwamba waliohusika walidai fidia ya shilingi 500,000 za Kenya ili kumwachilia Wine hata baada ya kufariki. Njia ya kutisha ambayo mwili wake ulitendewa imewashangaza watu wengi, akiwemo mtaalamu mkuu wa serikali wa uchunguzi wa miili Johnson Odul, ambaye alisema hajawahi kukutana na tukio kama hilo katika taaluma yake ya uchunguzi. Makundi ya haki za binadamu na ya kutetea haki za wanawake yamepanga maandamano nchi nzima kupinga kile wanachokiona kuwa ongezeko la mauaji ya wanawake na unyanyasaji dhidi ya wanawake. Hivi karibuni nchini Kenya kumekuwa na visa vya mauaji ya kikatili ya wanawake tangu mwanzoni mwa mwaka huu, ikiwemo yule aliyeuawa katika eneo la apartment. Mimi natumika Ndaba, endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi na matukio kama haya.